Mimi ninachokiona hapa mwezi wa 8 naingia vitani.
Gani?
Naingia vitani. Mimi hapa nataka nichukue jimbo hili Temeke yote, wa Temeke.
Wewe uwe mbunge
Nia ninayo, uwezo ninao na sababu ninayo. Sasa kama mtu anashindwa kutengeneza hata barabara za mitaani, nafikiri kuna haja gani ya huyo mtu awe kiongozi? Mimi natengeneza barabara za mitaani huku kule bondeni kote natia daraja, piga flyover moja matata sana.
Nanga, wewe unataka kuwa mbunge,
Sio nataka mimi mbunge mtarajiwa.
kwenye elimu ya kugombea ubunge, mimi na wewe sina shaka. La nne uliishia la nne wewe.
Ndio
Kikubwa ujue kusoma na kuandika, hicho najua unacho.
najua.
Wewe unajua kugombania ubunge kuna ugumu gani?
Muona umeangalia kwenye ugumu huo, ugumu ndo nimeuona mimi, ambako nimeona kabisa ni rahisi mimi kupenetrate.
Wewe una nini cha ziada kikufanya ugombanie ubunge?
Ehe, uwezo ninao, nia ninayo, sababu ninayo, na nina kila sababu ya kuchukua hii nafasi, kwa sababu waliopewa dhamana wameshindwa kutekeleza majukumu yao.
I wonder. Kwa hiyo unataka ukawasaidie.
Sio kuwasaidia, naenda kuwaonyesha kwamba hivi vitu vinafanyika hivi na hivi na hivi na hivi.
God have mercy upon us.
Kwanza mimi lazima nitashinda ubunge.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu?
Nakubalika.
Kwa sababu unakubalika utashika ubunge. Unakubalika na nani zaidi ya kijiweni penu tu pale?
Hii we kumbe uje, we basi kumbe we kumbe wewe ungetembelea nyumba kwa nyumba ndio ungeona mimi nazungumziwa vipi. Mimi nikiwa mbunge kwanza nauza V8 ambayo serikali itanikopesha.
Gari hiyo.
Ile gari nauza. Ile gari nikiuza nanunua makaravati.
Wakati huo gari ya serikali umeuza.
Nimeuza
Chombo cha serikali.
Chombo cha serikali nao sawatumia akili. Wewe unamkopeshaje mbunge gari? Ili iweje? Ndio maana wenzao wamekaa wanagombania, yani viongozi wanagombania plate number ziwe na majina yao, viongozi wanagombania sehemu ya VVIP wapite na wake zao.
Kabla ya vyote, kabla ya vyote, kabla ya vyote, kabla ya vyote.
Hivyo ndio vitu vya kukaa kuviongelea hivyo.
Wanataka ukagombea kupitia chama gani? Kupitia chama gani?
Mimi naangalia chama chenye vibe.
Chama cha Vibe unaunga nacho.
Yani chama chenye vibe. Yani hapa kama Chauma wanashika kasi naingia Chauma. CCM wako kasi naingia CCM. No reform no election wako kasi naingia Chadema. Yaani mimi naangalia chama chenye vibe.
Kwa na wewe kitu ambacho unaona utakiweza ni kujenga jenga manini manini manini, vyote unaona utaviweza.
Mimi sio kujenga jenga manini, mimi hadi kujenga hoja naweza. Mimi nikienda bungeni sitaki kudili na bandari, sitaki kudili sio na TANESCO, sitaki kudili na nini na nini na nini. Mimi nikienda bungeni nataka nidili na eneo langu tu la Temeke.
Temeke kama Temeke.
Bas.
Wewe kama mbunge kwa elimu yako ya form ya form 4 tena ya la 4.
Bas. La nne langu unaweza kusema form 4. La nne langu unaweza kusema form 4.
Kwa elimu yako ya la 4 unaunga kwenye ubunge.
Nakwambiaje? Mimi nina kila sababu ya kuwa mbunge. Na so
Kinini hasa cha ziada? Achana na nia. Achana na nia kwamba nia unayo, kusudi unalo, kingine hasa cha ziada na kitaka kwako.
Chingine cha ziada nimeyaona makosa ambayo waliopewa dhamana wameshindwa kuyafanya, mimi naenda kuyasafisha.
Wewe unaenda kuchanganyikiwa Nanga. Wewe kwenu kuna mtu yeyote mwenye damu ya kugombea siasa yoyote, hata mwenyekiti tu wa mtaa, mjumbe wa nyumba 10?
Kuna vitu mtu unaoteshwa, kuna vitu mimi nishakukaa hivi nikaota lile jengo, natoka hivi naamka, naenda hivi, naenda hivi, napita chooni, natoka hivi, naenda kantini, nakuja hivi, natoka nje pale pale bungeni pale kwa nje huko kwenye gate ukitoka hivi kuna nani pale, kuna ATM, nimeingia ATM pale, nimetoa hela, nimerudi zangu ndani hivi, nikaenda hadi kantini kule.
Na baada ya kushtuka kitanda kimeloa.
Afu bwana. Ila mimi mtu mimi najua kabisa mimi nakuwa mbunge.
Nanga, kuna vitu vingine hata kuwaza itakiwa uwaze. Hayo mawazo ya mkosaji hayo.
Sio mkosaji, mimi mpataji. Mimi mpataji. Kwa sababu chama, ngoja nikwambie, mbona Chauma?
Wewe Nanga ni
Chauma ameniambia muda wote saa yote mimi nina ushawishi.
chama cha umma.
Chauma.
Kwa hiyo anatakiwa uende ukatie nia pale ukagombee.
Yani mimi hapo nataka wa kuzungumza nao, nataka nizungumze na CCM na Chadema.
Wewe saizi hapo saizi wewe hapo una shilingi ngapi
Hapo nani? Ya nini?
ya kwenda kuchukulia fomu?
Hao wadhamini mimi watachukulia fomu, wadhamini watanitolea hela ya udhamini Na wadhamini ndio watatoa hela za kampeni ukiacha.
Kwa maana hiyo hicho chama hicho kimewakosa wote ambao wapo kwenye chama wanaojiweza, wanakutaka wewe wakudhamini ukatinia.
Wanaotakiwa kuongoza hii nchi ni wazalendo, sio tu kwa sababu tuko kwenye chama.
Walioko pale sio wazalendo.
Watu wanaangalia matumbo yao.
Noli.
Ngoja nikwambie, ujue kuna jinsi, unajua kuna watu, ngoja nikwambie, Tanzania tulivyo sisi. Sawa sawa. Mbona Chama cha Mapinduzi?
Ndio.
Chama cha Mapinduzi kipo pale. Sawa sawa. Kinaendelea kujitanua chenyewe.
Historia ya Chama cha Mapinduzi unaijua?
Kutoka huko kilikoanzia mpaka kufikia pale.
Yeah.
Najua.
Historia ya nchi yetu unaijua vizuri
Mpaka tunaungana na Zanzibar naijua.
mpaka saizi hapa tulipo.
Najua. Na ndio hicho sasa mimi ndio nataka niende nikabadilishe mfumo. Kwa sababu watu wengi wanapigania vyama. Wapinzani wanapambana na CCM. CCM inajipambanua kwa sababu ina legacy. Sijui unanielewa. Mimi ninachoenda kukifanya, mimi naenda kupambania nchi.
Wewe unaenda kupambania nchi. Sasa hapo tu tayari nimeanza kuona kuna utindio kichwani mwako.
Kwani
Wewe unaenda kupambania jimbo lako ambalo unataka ukagombea, unaenda kupambania nchi.
umeona sasa wewe? Ndio maana nakwambia watu wenye ndevu usiwaamini sana. Mimi nikienda kuleta maendeleo kwenye jimbo langu na kuwa kiongozi wa kuigwa, kiongozi wa mfano. Pale sasa ndo nashangaa na kuwa waziri.
Wakati huo bandari hamna.
Nisikilize, ninapokuwa mimi waziri wa miundombinu nahakikisha barabara zote zinapitika, zote zinapitika,
Kwa ushawishi gani?
zile za sehemu muhimu.
Kwa ushawishi gani? Kwa ushawishi gani? Waliopo hawana ushawishi Nanga.
Nisikilize kaka.
Kuna viongozi wene kila kitu, wana elimu zao na ma PhD huko, hawajafanya hivyo vitu.
Kaka, watu wenye elimu wezi, watu wenye elimu wezi, na ndio maana wanapenda mishahara mikubwa. We muulize sasa hivi mwanafunzi wowote wa chuo, wewe ukimaliza kitu unachosomea unataka ukiajiri ulipe shilingi ngapi? Milioni 3. Kuna mtu atakutaja 250,000.
Wewe ukiwa mbunge unataka ulipe shilingi ngapi?
Kazi ya ubunge ni kazi ya kujitolea, mi bure bure. Kazi ya ubunge ya kujitolea.
Hapo utindio unafanya kazi.
Kazi ngoja, umeona Adamu Traore? Umeona rais yule wa Burkina Faso? Mawaziri kawapunguzia mishahara, wabunge mishahara, madiwani, si watu gani, viongozi wote wa serikalini, watu wanaofanya kazi sijui ni wa umma wale wote mishahara yao imepungua wote.
Kwa na wewe ukija unataka
Kawaongezea walimu, madaktari, wanafunzi ndo kawawekea hela nyingi. Mwanafunzi ukiwa unasoma unalipwa, na usipopata kazi kwa wakati unalipwa, ukipata kazi ndo unaanza kulipa kidogo kidogo.
tutoke Burkina Faso.
Ndio na mimi nakwambia Temeke ndio inaenda kuwa hivyo. Mimi naenda kuibadilisha Temeke.
Temeke naenda kwa hivi. Kwa misingi gani?
Mimi misingi naijua. Sasa hivi nikikwambia wewe si unaweza ukawa nini mpinzani wangu?
Nanga utindio huo.
Utindio, mimi nakwambia jambo la userious unaniambia utindio.
Huo utindio Nanga. Huo utindio nakwambia.
Haya, sawa. Haya, iwe utindio. Lakini mimi ninapokuja kuwa mbunge, Mheshimiwa Rais atakayepita anakuja kunichagua mimi kuwa waziri, aidha wa fedha ama wa miundombinu, mmeisha.
Waziri unajua anatakiwa awe na elimu gani?
Wewe waziri anateuliwa na rais, elimu hiyo vipi babu?
Kwa rais anakuteua tu wewe na la nne yako, anakuteua tu.
Ukiwa mchapakazi, ukiwa unauelewa anakuteua.
Kwa uelewa gani ulionao? Unashindwa kuvielewa vitu vya msingi. Wewe na elimu yako ya la nne unataka ukawe mbunge, eti nikiwa mbunge naenda kuuza gari.
Sasa ngoja, wewe msingi gani? Ngoja kwanza. Msingi gani unaotaka wewe?
Mikakati na
Mikakati yangu ni kutengeneza barabara za mitaa kila kona na kuweka taa za barabarani. Huo ndio mkakati wangu mkubwa wa kwanza. Maji yapo katika jimbo langu, umeme upo katika jimbo langu, hospitali kubwa ipo, airport ipo. We vipi bwana?
kwa wewe lengo lako barabara.
Temeke ina airport.
Wewe lengo lako barabara.
Temeke ina hospitali kubwa. Wewe unataka nini? Unataka nini?
Kuna huduma za kijamii za kila siku zinazotakiwa kuwekwa.
Kama umeme na maji vipo, hospitali ipo.
Kingine?
Ndio maana sasa narahisisha sasa hapo. Natengeneza barabara za mitaa. Naweka na taa za barabarani. Hapo nimerahisisha zaidi. Mtu akiumwa pia, nikipewa tu mamlaka.
Kwa muda gani? Kwa muda gani? Nikupe mfano.
Staki. Ndio tukagombana bure.